Luka Mtakatifu sura ya 19 mpaka ule mstari wa kwanza mpaka wa 10. Luka sura ya 19 ule mstari wa kwanza mpaka mstari wa 10. Biblia inasema, na alipoingia Yeriko alipita katikati yake, na tazama, palikuwa na mtu jina lake Zakayo, mkubwa mmoja katika watoza ushuru, naye ni tajiri. Huyu alikuwa akitafuta kumwona Yesu ni mtu wa namna gani, asiweze kwa sababu ya umati wa watu, maana ni mfupi wa kimo. Akatangulia mbio akapanda juu ya mkuyu apate kumwona, kwa kuwa atakuja kuipitia njia ile. Na Yesu alipofika mahali pale, alitazama juu, akamwambia Zakayo, shuka upesi, kwa kuwa leo imenipasa kushinda nyumbani mwako. Akafanya haraka akashuka akamkaribisha kwa furaha. Hata watu walipoona walinung'unika wote wakisema, ameingia kukaa kwa mtu mwenye dhambi. Zakayo akasimama akamwambia, Bwana tazama, Bwana tazama, Bwana, nusu ya mali yangu nawapa maskini, na ikiwa nimenyang'anya mtu kitu kwa hila namrudishia mara nne. Yesu akamwambia, leo wokovu umefika nyumbani humu, kwa sababu huyu naye ni mwana wa Ibrahim. Hebu sema, leo wokovu umefika nyumbani humu. Leo wokovu umefika nyumbani humu, kwa sababu huyu naye ni mwana wa Ibrahim. Ule mstari wa 10 anasema, kwa kuwa mwana wa Adamu alikuja kutafuta na kuokoa kilichopotea. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Jioni leo natamani nizungumze vitu kadhaa kwenye sura hii ambayo tunaona habari ya Yesu Kristo na Zakayo. Zakayo mtu mwenye uwezo, mtu mwenye cheo, mtu ambaye ni maarufu katika mji wao. Katika umaarufu wake, Biblia inasema kwamba Zakayo alikuwa na hamu, alikuwa na kiu ya kujua, alikuwa na kiu ya kumwona Yesu ni mtu wa namna gani. Hiyo ndio kiu ambayo Zakayo alikuwa nayo. Kiu yake alitamani kujua, je, huyu Yesu ni mtu wa namna gani? Wangapi jioni leo wanatamani kujua Yesu ni mtu wa namna gani? Hebu tupungiane mikono juu. Wanatamani kujua Yesu ni mtu wa namna gani. Hii ndio kiu ya Zakayo. Alitamani kujua hivi huyu Yesu ni mtu wa namna gani. Amesikia habari zake watu wakimsema, amesikia habari zake watu wakimnena. Yeye akafanya bidii, nasema akafanya bidii ya kutafuta kujua huyu Yesu ni namna gani, ni mtu wa namna gani. Labda ni mtu fulani mnene sana, labda ni mtu fulani mzuri, ni handsome, labda ni mtu fulani maarufu kuliko watu wote, labda ni mtu fulani ambaye cheo chake ni kikubwa. Alitamani kujua. Bwana Yesu asifiwe. Watu wengi wamekuwa wakimsikia Yesu, lakini huyu hakutamani tu kumsikia, akasema hapana, mpaka nimuone, mpaka nimjue Yesu ni mtu wa namna gani. Akafanya bidii nyingi sana. Katika bidii alizozifanya, bidii mojawapo ni kupanda juu ya mti. Alipanda juu ya mti kwa sababu ni mfupi, kwa sababu ni mfupi akasema napanda juu ya mti ili nimuone, kwa sababu akija atakuwa amezungukwa na kundi kubwa, watu wengi wamemzunguka. Kwa hiyo ili nimuone na mimi ni mfupi, basi wacha nipande juu ya mti. Hii jioni leo, kama unatamani kumuona Yesu, lazima ujifunze kupanda juu ya mti, ujifunze kupanda juu ya mti, ujifunze kumuona Yesu, ujifunze kumtamani Yesu, kumtamani Yesu. Walio na kiu na Yesu, tupungane mikono. Una kiu na Yesu aliye hai. Haleluya, haleluya, haleluya. Watu wana kiu na Yesu. Wewe una kiu na Yesu. Watu wana kiu na Yesu. Ni mtu wa namna gani? Wana vyeo vyao, wana heshima zao. Biblia inazungumza ni watu matajiri. Huyu Zakayo alikuwa tajiri, alikuwa mtoza ushuru, alikuwa na fedha, lakini leo anatamani kumwona Yesu, anatamani kumwona Yesu licha ya fedha alizokuwa nazo, licha ya umaarufu aliokuwa nao, licha ya heshima aliyokuwa nayo, lakini alitamani kumwona Yesu. Ni mtu wa namna gani? Biblia inasema kwamba Yesu akakutana na Zakayo. Alipokutana naye alimwona juu ya mti. Bahati nzuri siku hiyo ilikuwa ni siku ya Zakayo kukutana na Yesu. Hakukuwa na namna yoyote ambayo angeweza kukwepa. Licha ya ufupi amepanda juu ya mti. Yesu alipofika pale Alimuona juu ya mti. Mimi sijui ule mti ulikuwa na mrefu kiasi gani, lakini Yesu alimuona. Bwana Yesu asifiwe. Yesu alimuona juu ya mti. Yesu anaona hata wewe umejificha. Yesu anaona hata mambo ya sirini. Yesu anaona hata vitu ambavyo wanadamu hawaoni. Yesu alimuona Zakayo. Alipomuona Zakayo akasema, shuka, maana leo wokovu uko nyumbani mwako. Leo wokovu uko nyumbani mwako. Na hichi ndicho ambacho tumekileta kwenye viwanja hivi. Tumeleta wokovu, tumeleta neema ya wokovu, tumemleta Yesu Kristo ambaye ndiye mwokozi wa maisha yetu, ndiye mwokozi wa dhambi zetu, aliyetufia msalabani tungali wenye dhambi, aliyetufia msalabani tungali hatuna vyeo, aliyetufia msalabani. Huyu Yesu Kristo ndiye mzazi wa kiroho, anatuzaa mara ya pili. Haleluya. Anasema wokovu u nyumbani mwako. Nimekuja Zakayo ili nikuzae mara ya pili. Nimekuja nyumbani kwako ili nikuzae mara ya pili. Neno wokovu manake ni kutolewa mautini na kuingia uzimani, ni kutolewa mahali pa mateso na kuingia mahali pa raha, ni kutolewa mahali penye giza na kuingizwa mahali penye nuru. Yesu anasema hivi, ni nuru ya ulimwengu.
Yes.
Amekuja duniani akiwa nuru ili atutoe kwenye giza, atuingize kwenye nuru.
Amina. Yes.
Giza halina uwezo juu ya hii nuru ya Kristo. Akija Yesu kwako, wokovu unaingia ndani. Kitabu kile cha Yohana anasema hivi, mimi nuru ya ulimwengu, na ile nuru ilipowaka giza halikuwa na uwezo.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe. Huyu ni Mwokozi, amekuja kuokoa. Anasema Zakayo, leo wokovu uko nyumbani mwako, leo wokovu uko nyumbani mwako. Kuna mtu mmoja anatusikiliza leo, wokovu umefika mahali hapa, leo wokovu umekuja mahali hapa. Yesu amekuja kukutoa mahali pa maangamizo, mahali pa mateso, mahali pa mauti. Anataka umwone Yesu ili siku moja twende mbinguni pamoja, twende mbinguni pamoja. Hatujaokoka ili tuwe maarufu, hatujaokoka ili tuwe na vyeo. Tumempokea Yesu ili siku moja tukaketi naye juu mbinguni, twende kwa Baba aliye hai. Nilisema jana kwamba Yesu anasema nimeenda kuandalia makao ili nilipo mimi nanyi muwepo. Ameenda kuandaa makao na ameleta wokovu mahali hapa. Leo wokovu uko nyumbani mwako. Kazi yako ni moja, kumpokea Yesu Kristo awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako, akusamehe dhambi, akusamehe dhambi, afute hatia ya makosa yako. Haleluya.
Amina.
Kitabu kile cha Warumi ile sura ya 3 ule mstari wa 23 pale na wa 24, kuna habari zinazungumza pale. Anasema wote wamefanya dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Anasema wote wamefanya dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Ule mstari wa 24 anasema wanahesabiwa haki bure katika Kristo Yesu, wanahesabiwa haki bure katika Kristo Yesu aliye hai. Sisi katika dhambi tulizokuwa nazo hatuwezi kuhesabiwa haki pasipo Yesu Kristo. Yesu ametuhesabia haki. Hizi haki ambazo Yesu anazisema, haki ya kwanza ni haki ya kuitwa wana wa Mungu. Haki ya pili ni haki ya kusamehewa dhambi. Ametuhesabia haki bure. Dhambi, ulimwengu unatuhukumu, mateso yetu yanatuhukumu, uovu wetu unatuhukumu, lakini Yesu hatuhesabii waovu, anatuhesabia haki, anatupenda katikati ya dhambi zetu. Yesu anatuhesabia haki, tunaipata haki ya kuitwa wana wa Mungu tunapompokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Haleluya, haleluya, haleluya.
Yes.
Dhambi ilipokuwepo ulimwenguni, aliyeweza kuiondoa dhambi ni Yesu. Dhambi inapotesa watu, aliyeweza kuiondoa dhambi ni Yesu. Nilisema siku ya kwanza nikafundisha kwa habari ya sheria ya dhambi na sheria ya uzima ulio katika Kristo Yesu. Nikasema sheria ya dhambi, kazi ya sheria ya dhambi ni kutuweka chini ya mauti, ni kutuweka chini ya mateso, ni kutupeleka kinyume na mapenzi ya Mungu. Nikasema ya kwamba unaweza kutamani usifanye dhambi, unajikuta umefanya dhambi kwa sababu uko chini ya sheria ya dhambi. Ili usitende dhambi, lazima uingie kwenye sheria ya mwana wa Mungu, sheria ya uzima wa Roho ulio katika Kristo Yesu. Hutaweza kutenda dhambi. Ipo.
Sheria. Mpokee Yesu aliye hai. Akiingia ndani Yesu anaondoa vifungo, anaondoa mateso, anaondoa laana, anasema wokovu nyumbani mwako leo.
Ndio. Ndio. Yes. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Zakayo akawa surprised, akasema imekuwaje leo wakati mimi mpango wangu sio uje nyumbani kwangu, mpango wangu mimi nikuone tu itoshe. Lakini Yesu alichomwambia, sijajaja, sitaki unione tu, nataka niingie ndani yako, nikae na wewe, tuwe pamoja. Huo ndio mpango wangu.
Yes.
Sio tu unione. Kuniona haiwezi kuwa majibu ya maisha yako. Kuniona haiwezi kubadilisha dhambi zako. Kuniona haiwezi kupa tiketi kwenda mbinguni. Kuniona haiwezi kufuta dhambi zako. Ili uweze kufutiwa dhambi, ni mimi niingie ndani yako, tufanye makao pamoja, tuwe ndugu, tuwe rafiki. Mimi nikae ndani yako, hapo ndipo utauona uzima wa milele.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ule mstari wa 10 Yesu anasema kwamba mara baada ya watu kushangaa, mbona huyu mtu ameingia kwa waovu? Mbona huyu Yesu ameingia kwenye dhambi, kwa mtu mwenye dhambi? Inakuwaje huyu mtu mwenye dhambi Yesu ameenda kwake? Tulitegemea angeingia kwa mchungaji Yohana, tulitegemea angeingia kwa mchungaji Johni, tulitegemea angeingia kwa mchungaji Peter. Mbona ameingia kwa huyu mtu mwovu? Mbona ameingia kwa huyu mtu asiyestahili? Yesu anajibu swali lao. Ule mstari wa 10 anasema maana mwana wa Adamu alikuja kutafuta na kuokoa kilichopotea. Mpango wake Yesu ni kuwaokoa waliopotea, walio chini ya dhambi, walio chini ya uonevu wa kongo la adui Shetani. Huo ndio mpango wake Yesu. Wacha nikwambie, ile sura ya Yohana sura ya 3 ule mstari wa kwanza mpaka ule mstari wa 6 ukisoma pale, kuna mtu mmoja anaitwa Nikodemu alikutana na Yesu akamwambia, Mwalimu, nifanyaje ili niweze kuingia ufalme wa mbinguni? Akasema ni kuzaliwa mara ya pili. Wacha nikwambie leo, jioni ya leo, yuko mtu anayezaa watu mara ya pili. Yuko mtu anayezaa watu mara ya pili.
Yes.
Anawazaa ili waende mbinguni, anawazaa mara ya pili.
Hallelujah.
Ni kweli tulizaliwa chini ya baba na mama pale mwanzo, wakati baba na mama wamekutana wakazaa mtoto ukapatikana wewe. Ule ni uzalio wa kwanza, na ule uzalio wa kwanza faida yake ni hapa duniani, ila upo uzalio wa pili ambao ni Yesu Kristo. Anawazaa watu mara ya pili, anawazaa mara ya pili kuwafutia dhambi. Akiwafutia dhambi anawapa uhalali wa kwenda mbinguni. Yesu anakuzaa, Yesu anazaa mara ya pili. Haleluya! Sheria hapa sio kuwa mtu wa dini, sio kuwa mtu wa kanisani, ni kuzaliwa mara ya pili. Lazima uzaliwe mara ya pili. Je, umezaliwa mara ya pili? Yesu amekuzaa mara ya pili. Ili uzaliwe mara ya pili ni kumpokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Ukimpokea Yesu unazaliwa mara ya pili. Unakuwaje sasa? Bwana Yesu asifiwe. Umbo langu litakuwaje? Sura yangu itakuwaje? Shepu yangu itakuwaje? Je, ni mweusi au mweupe? Je, ni Mwafrika au mzungu? Nikizaliwa mara ya pili nakuwa na shepu gani? Nakuwa na umbo gani? Yesu kuzaa viumbe vya duniani, amezaa viumbe vya mbinguni. Anazaa watu wenye uhalali, watu wenye makao ya mbinguni, watu wenye asili ya mbinguni. Anavua asili ya zamani, anavua asili ya dhambi, anavua utu wa dhambi, unavisha utu wa neema, utu wa uzima, utu wa matendo mema. Anaivua ile asili, anakuvisha asili mpya.
Yes.
Haleluya, haleluya, haleluya. Unapozaliwa mara ya pili, ile asili ya zamani inaondoka ndani yako. Kitabu cha Wakorintho wa pili ile sura ya 5 mstari wa 17 inasema ya kwamba hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, amekuwa kiumbe kipya. Kumbe huyu mtoto anayezaliwa na Yesu ni kiumbe kipya kabisa, ambacho makao yake sio ya duniani, makao yake ni ya mbinguni. Duniani utakuwa mwili tu ambao unapita, lakini mbinguni kuna makao mapya. Huyu anayezaliwa mara ya pili makao yake ni mbinguni. Ni heri ukazaliwa mara ya pili, ni heri ukazaliwa mara ya pili. Ukizaliwa mara ya pili unajisajili kwenye makao ya mbinguni. Na jioni ya leo usajili ni bure jamani, usajili ni bure.
Ili uweze kujisajili kwenye ufalme wa Mungu ni wewe kumpokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Jisajili jioni ya leo kwenye ufalme wa Mungu. Jisajili jioni ya leo. Haleluya.
Amen.
Kuwa kiumbe kipya ndio tiketi. Kuwa mtu wa dini sio tiketi ya kwenda mbinguni. Kuishi maisha ya dhambi sio tiketi. Tiketi je, umekuwa kiumbe kipya chenye kustahili mbingu? Umekuwa kiumbe kipya ambapo Yesu akirudi leo unaondoka naye. Yesu akija leo unaondoka naye. Tunaenda na Yesu kweli. Akirudi leo, watakaoenda mbinguni sio sisi wenye miili ya damu na nyama. Watakaoenda mbinguni wale ambao wamejiunganisha na yeye, wamejisajili kwake, wana makao, wana tiketi ya kwenda mbinguni. Mwimbaji mmoja wa tenzi alipoimba akasema, alipojaribu kuingia akaulizwa, je, unayo risiti? Unayo tiketi ya kuingia hapa? Akagundua hana tiketi. Alipogundua hana tiketi akarudishwa ili akaanze upya. Unayo tiketi ya kwenda mbinguni. Jisajili leo, jisajili leo. Usajili bado haujafungwa, usajili bado haujafungwa. Wacha kuzimu iishiwe, wacha kuzimu ifilisike. Tujisajili kwa Yesu, tujisajili kwenye ufalme wa Mungu ili Yesu akirudi twende pamoja naye. Jisajili leo kwa Yesu, jisajili leo kwa Yesu, jisajili leo kwa Yesu. Yesu anakuhitaji. Usajili bado hujafungwa, udaili bado hujafungwa, bado malaika wa Bwana wanachukua rekodi, bado malaika wa Bwana wanaandikisha majina. Unapookoka tu unaandikishwa kwenye kitabu cha uzima, unafutwa kwenye kitabu cha mauti. Dhambi imeleta mauti kwenye maisha ya watu. Ukikaa kwenye dhambi umetengeneza mauti kwenye maisha yako. Hilo ni bomo, bora umpokee Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Zakayo akauliza, imekuwaje leo umekuja kwangu? Yesu hakuja kutafuta, alikuja kutafuta kilichopotea. Alikuja kutafuta mtu mmoja wa thamani. Wewe ni mtu wa thamani mbele za Yesu. Wewe ni mtu wa thamani sana mbele za Yesu. Mbingu zinakupenda, ufalme anakupenda, Yesu anakupenda. Wewe ni mtu wa thamani sana kwenye ufalme wa Mungu, na Yesu anatamani uingie leo kwenye ufalme. Wewe ni mtu wa thamani. Wakati Biblia inaniambia kwamba aliacha enzi, aliacha ufalme, aliacha mamlaka, aliacha vyeo, akashuka duniani kwa ajili ya mtu mmoja. Aliacha vyote alivyokuwa navyo. Wewe ni mtu wa thamani sana jioni leo. Ukubali kuzaliwa mara ya pili. Ukubali kumpa Yesu maisha yako. Wewe ni mtu wa thamani sana. Mbingu zinakupenda, mbingu zinakuonea shauku, mbingu zinakutamani ili uketi naye. Natamani hata kama dunia nzima tungeweza kujisajili kwenye kitabu cha uzima ili twende mbinguni. Natamani wakina dada, akina kaka, vijana wote tukajisajili ili twende mbinguni. Yesu anatamani, Mungu anatutamani. Ndugu zangu, wacha dunia iishiwe, wacha kuzimu iishiwe. Tumkimbilie Yesu, tumkimbilie Yesu, tumkimbilie Yesu. Wacha dunia iishiwe, twende kwa Yesu aliye hai. Haleluya. Ulimwengu unachinja, unatisha, na Biblia inasema kwamba ulimwengu wote utaangamizwa, utakunjwa kama karatasi na kutupwa. Yesu atahukumu matendo ya wanadamu, atahukumu wanadamu. Kabla hukumu haijaja, tengeneza makao yako mapema, tengeneza maisha yako mapema, ili Yesu akirudi akukute uko salama, ili Yesu akirudi akukute uko tayari, ili Yesu akirudi twende naye mbinguni. Duniani kuna tisa, dhambi ni mbaya, dhambi imechinja wengi. Ndugu zetu wamekufa chini ya ulevi, ndugu zetu wamekufa chini ya uasherati. Dhambi imeua, dhambi imeharibu. Ili usife kwenye dhambi, mpokee Yesu jioni leo, mpokee Yesu jioni leo. Natamani tuue miili hii, tubaki na miili ya kiroho. Hii ya damu na nyama itapita, lakini mwili wa kiroho hautopita. Mwili wa kiroho una makao mengine baadaye. Tutengeneze, tuimarishe miili yetu ya kiroho. Imarisha mwili wako wa kiroho. Bwana Yesu asifiwe.
Sema, sema.
Bwana Yesu asifiwe. Umejiandaje na ujio wa Yesu? Unajua anakuja mapema sana. Umejiandaaje na ujio wa Yesu? Anarudi Yesu Kristo. Alipomtokea Zakayo, Zakayo hakujua. Yesu anamwambia leo wokovu uko ndani yako. Zakayo Alifurahi, Zakayo alifurahi mno, licha ya kwamba wanadamu alimcheka, licha ya kwamba watu walimsema vibaya, licha ya kwamba alimlalamikia Yesu. Zakayo hakujali hilo. Alichojali ni kwamba leo nimetembelewa, nimetembelewa na bosi wa nchi, nimetembelewa na mfalme ambaye nimesikia habari zake. Leo Yesu ametembelea mlango wako. Leo Yesu anatembelea nyumbani kwako. Fungua mlango, Yesu aingie. Usimfungie Yesu mlango. Mauti ipo jamani, hebu zaliwa mara ya pili, kubali kuwa kiumbe kipya, kiumbe cha mbinguni. Ukiacha haya ya dunia yanayopita, jisajili kule mbinguni, jisajili kwa Yesu. Hebu kimbilia kwa Yesu, hebu kimbilia kwa Yesu. Kataa dhambi, kataa uovu, kataa dhambi.
Sema baba, sema, sema, sema.
Dhambi inachinja, dhambi haina mema. Dawa njema ni kuzaliwa mara ya pili, ni kuzaliwa mara ya pili. Inawezekana tuna dhambi kwa sababu bado hujazaliwa mara ya pili. Waliozaliwa mara ya pili leo, Bwana Yesu asifiwe. Zaliwa mara ya pili, kuzaliwa mara ya pili, hatuendi tena tumboni mwa mama yetu.
Ndio.
Ni Yesu anatuzaa, anatuzaa kwa damu yake ya msalaba.
Ndio. Yes.
Yesu anatuzaa mara ya pili kwa damu ya msalaba.
Ndio.
Alipokubali kufa, akazichukua dhambi za ulimwengu. Nilisoma andiko la Yohana sura ya kwanza ule mstari wa 29 pale anaposema, tazama mwana-kondoo wa Mungu aichukuae dhambi ya ulimwengu.
Ndio. Amina. Ndio.
Dhambi ya ulimwengu ilichukuliwa na mwana-kondoo wa Mungu. Ili usihesabiwe dhambi ni kumpokea huyu mwana-kondoo.
Yes.
Ukimkiri mwana-kondoo hauhesabiwi mwenye dhambi, unahesabiwa mtakatifu, unahesabiwa wa mbinguni, unapewa tiketi.
Yes. Ndio. Ndio. Ndio.
Ukikataa dhambi, ikatae dhambi leo.
Ndio. Ndio.
Pokee Yesu aingie ndani yako, abadilishe maisha yako, abadilishe historia yako, abadilishe ubini uliokuwa nao.
Yes. Ndio. Ndio. Yes.
Umekaa kwenye ubini wa kabila lako, leo liko kabila la mbinguni.
Yes. Ndio.
Ukimpokea Yesu unaitwa mwana wa Mungu, unaitwa mwana wa Mungu, maana unapokea cheo cha mbinguni.
Ndio. Yes.
Mpokee Yesu leo, mpokee Yesu leo.
Ndio. Ndio.
Haleluya.
Amina.
Tumekaa kwenye bini zetu, kwenye bini zetu zile za kiukoo. Ukoo wako ni mzuri, naelewa ukoo wako ni mzuri na una sifa nzuri, lakini ukoo mwingine wa Yesu, ukoo wa Yesu, wanaoingia huko ni wale wanaozaliwa na Yesu, wanazaliwa mara ya pili, wanaacha uovu, wanaacha dhambi, wanajisajili kwa Yesu. Bora uzaliwe leo, badilishiwe ukoo, uwe na ukoo huo ulionao na ukoo wa Mungu aliye hai. Tulio ndani ya Yesu na neema, tuna furaha, tuna amani ndani ya ukoo wa Yesu. Hakuna machozi, hakuna mateso, hakuna masikitiko. Mpokee Yesu leo, mpokee Yesu leo.
Amen. Ndio.
Hizo mauti ambazo unaziona, dawa ni kumpokea Yesu.
Yes. Yes.
Mkiri Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako.
Ndio.
Haleluya!
Amina.
Jamani, tuko tayari kuzaliwa mara ya pili?
Ndio, ndio, ndio.
Yaani hii ndio dawa pekee. Natamani umwambie mwenzako uko tayari kuzaliwa mara ya pili. Hebu mwambie mwenzako uko tayari kuzaliwa mara ya pili. Uko tayari kuzaliwa mara ya pili? Hii sio dini mpya, ni namna ya kwenda mbinguni. Ili uweze kwenda mbinguni ni kuzaliwa mara ya pili. Hiyo ndio iliyopo hapa. Yesu alipoingia kwa Zakayo hakuangalia huo umaarufu wa Zakayo, alitamani Zakayo azaliwe mara ya pili, aache maisha ya dhambi. Zakayo azaliwe mara ya pili, ile historia yake aliyokuwa anaitumikia ipite, azaliwe mara ya pili. Uko tayari kuzaliwa mara ya pili? Yesu anakuita, Yesu anagonga mlangoni, Yesu anakuhitaji kwenye ufalme. Yesu anakupenda, anagonga mlangoni, anatamani uzaliwe mara ya pili, anatamani uwe kiumbe cha mbinguni, anatamani uvue ukale, uvue tabia za kale, uvue miondoko ya kale, uvue maisha ya kale.
Ndio. Ndio.
Yesu anakuita uzaliwe mara ya pili ili uweze kwenda mbinguni.
Yes.
Yesu anakuita. Jiona leo yuko hapa, anabisha mlangoni, anabisha mlangoni.
Ndio.
Yesu anagonga mlango, anabisha mlangoni, anatazama, anabisha, tazama, anabisha, tazama, anabisha. Natamani kuzae mara ya pili. Shetani amezaa watoto wengi na anawatesa. Kuna watoto wamezaliwa na shetani, na shetani baba yao, baba wa shetani wa maovu yote na dhambi, baba yao ni shetani. Lakini yuko baba mwingine mzuri ambaye ni Yesu Kristo. Yeye anawazaa watu ili waende mbinguni. Jana nilikwambia kwamba kwa nini Yesu anatupenda. Anatupenda ili tuweze kwenda mbinguni. Hatupendi tu kwa sababu ana uhitaji wa vitu fulani kwetu. Yesu angalii vyeo, Yesu angalii fedha, Yesu angalii magari, Yesu angalii urembo tulio nao. Yesu anatupenda ili twende mbinguni. Alikubali kufa ili twende mbinguni.
Yes.
Alikubali kuacha yote ili twende mbinguni. Yuko jioni leo ili akuzae mara ya pili. Yuko jioni leo ili akuzae mara ya pili uweze kwenda mbinguni. Hiyo ndio tiketi ya pekee. Zaliwa mara ya pili leo. Zaliwa mara ya pili leo. Mkabidhi Yesu maisha yako. Yuko hapa Jehova ili akuzae mara ya pili, avue maisha ya kale, avue tabia za kale, avue imani na misingi iliyokuwa inatutesa sana. Yuko hapa tuzae mara ya pili.
Yes.
Ndugu zangu, unaweza kuwa na dini nzuri na cheo kizuri, lakini kama hujazaliwa mara ya pili hauwezi kwenda mbinguni. Kama hujazaliwa mara ya pili hauwezi kwenda mbinguni. Hiyo ndio dawa, hiyo ndio tiketi. Kama hujazaliwa mara ya pili, hujampokea Yesu awe Bwana na Mwokozi wako, ni gharama kwenda mbinguni. Hatutaenda kiwepesi, hatutaenda kirahisi. Mpokee Yesu jioni leo. Kama aliingia nyumbani kwa Zakayo, anasema ya kwamba nimekuja kutafuta kilichopotea, nimekuja kutafuta kisicho thamani, nimekuja kutafuta kile ambacho hakiheshimiwi. Zakayo alikuwa na fedha, lakini hakuwa na Yesu ndani yake. Alitamani tu kumuona. Natamani jioni leo umpokee Yesu, tamani kumuona Yesu. Yuko hapa mzazi, yuko hapa Yesu, anazaa mara ya pili watu, anazaa mara ya pili watu, anazaa watoto wa mbinguni, anazaa viumbe vya mbinguni, anazaa viumbe ambavyo ulimwengu hauwezi kushindana navyo, anazaa viumbe ambavyo dunia sio makao yao, anazaa viumbe ambavyo si vya ulimwengu.
Yes. Ndio. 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 Ndio.
Yesu anatuzaa mara ya pili. Alisema ameenda kuandaa makao. Alipoenda kuandaa makao, yeye mwenyewe ndiye anayetuzaa. Anatamani twende kwa Baba, anatamani twende mbinguni. Alimtembelea Zakayo wakati naye na mambo yake, alitamani kumzaa. Wokovu uko nyumbani mwako leo, wokovu uko mahali hapa leo, wokovu uko mahali hapa leo.
Yes.
Kukaa chini ya kongwa la shetani ni mateso, ni bora umpe Yesu maisha yako. Kukaa chini ya uovu ni mateso, ni bora umpe Yesu maisha yako. Ni kweli dhambi inavutia, ni kweli dhambi inapendeza, ukitamani kuzini unaona raha, ni kweli inavutia sana, lakini dhambi imebeba mauti nyuma yake, imebeba mateso nyuma yake. Ni bora umpe Yesu maisha yako, umpe Yesu maisha yako. Na jiona leo yuko hapa. Haleluya.
Yes.
Yuko hapa mzazi, yuko hapa anayezaa watu mara ya pili, yuko hapa anayetaka watu waende mbinguni, anazaa mara ya pili. Yuko hapa Yesu, yuko hapa Yesu. Kila anayelisikia neno lake na kulikiri na kulipokea anazaliwa mara ya pili. Ule utu wa kale unaondoka, yale maisha ya kale yanaondoka, misingi iliyokuwa inamtesa inaondoka. Ukizaliwa mara ya pili, vitu vingi kwako vitakuachilia. Zaliwa mara ya pili leo.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Uko tayari kuzaliwa mara ya pili? Yesu anazaa hapa. Huyu ni mzazi wa pekee, yuko leba Yesu, yuko leba kuzaa watu, yuko anataka kuzaa watu, ana uchungu, ana mimba ya kuzaa watu wengi, watu wa kila kabila, watu wa kila lugha, watu wa kila jamaa na taifa. Yupo kuzaa Yesu. Haangalii kabila lako, haangalii lugha yako, haangalii taifa lako. Yuko Yesu kuzaa watu leo. Anatamani uzaliwe ili uwe mtoto wake, uzaliwe ili uweze kwenda naye mbinguni, uzaliwe upya. Yuko hapa Yesu kuzaa, yuko kuwatafuta watu, anazaa Yesu hata sasa. Jamani, Yesu anazaa, anataka mtu mmoja ambaye atamkubali yeye, azaliwe mara ya pili. Anatamani mtu ambaye atafungua moyo wake, Yesu aingie ndani, afanye makao. Fungua moyo, Yesu akuzae leo. Fungua moyo, jiachie, Yesu akuzae leo. Yuko hapa mzazi, yuko hapa mzazi. Yesu Kristo anazaa watu mara ya pili.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Huyo ni baba yetu, anatuzaa, anazaa watu mara ya pili mpaka sasa. Yeyote anayegeuka kumwelekea Yesu anazaliwa mara ya pili. Kiu yetu ni kuzaa watu wakwenda mbinguni, ili kuzaa viumbe vipya vinavyofaa mbinguni. Miili hii itabaki duniani, lakini viko viumbe ambavyo vimezaliwa mara ya pili, ambavyo asili yao si ya ulimwengu, asili yao ni ya mbinguni, na baba yao ni Yesu aliye hai. Yeye ndiye anayewazaa mara ya pili. Anapowazaa mara ya pili, lengo lake wote tukamwone yeye, twende mbinguni, twende mbinguni. Bwana Yesu Asifiwe. Hakuna aliyezaliwa ili aione dunia na uzuri wake. Waliozaliwa katika roho wamuone yule Mungu ambaye ameketi juu mbinguni, ameketi pale juu, mwenye kichwa chake cheupe, anapendeza sana. Yeye ambaye ana uwezo, ana mamlaka, ana nguvu ya vyote. Kubali kuzaliwa mara ya pili leo. Bwana Yesu asifiwe. Mara ya pili. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Hii ni nzuri eti eh? Ni nzuri eh? Nani mwingine anatamani kuzaliwa? Kimbilia kwa Yesu tu, hata usiogope. Jamani, hapa sizungumzii kuwa na kabila au dini fulani au kupewa cheo cha kwenda mbinguni, ni kuzaliwa mara ya pili. Huku hakuangalii dini, kuzaliwa mara ya pili ili tuende mbinguni. Hakuna mwenye mpango kubaki duniani. Wangapi wanataka kubaki duniani? Tuachie dunia hii, situondoke. Kama uko tayari kuzaliwa mara ya pili, majira ni haya. Kama uko tayari kuzaliwa mara ya pili, nitakuombea mama, subiri kidogo, nitakuombea. Kama uko tayari kuzaliwa mara ya pili, majira ni haya na siku ni leo. Ukizaliwa mara ya pili, unavua ukale, unavua ukale, unakuwa mtoto wa mbinguni, unavua tabia za ulimwengu, unazaliwa na kuwa kiumbe kipya, kiumbe ambacho hakijajua dhambi, kiumbe ambacho hakijajua uovu, kiumbe ambacho hakijawahi kushiriki uzinzi, kiumbe ambacho hakijawahi kushiriki ulevi, kiumbe ambacho kimeandikishwa mbinguni. Unapozaliwa mara ya pili, ni kweli asili yetu ilikuwa ya dhambi, lakini Yesu Kristo akatuzaa mara ya pili, akavua asili ya dhambi, akatumbia asili ya utakatifu. Tunaitwa watakatifu kwa sababu tumezaliwa chini ya Kristo aliye hai. Tunaitwa wana wa Mungu kwa sababu tumezaliwa na Yesu, ndiye aliyetuzaa mara ya pili, na leo nafasi ipo. Haleluya! Wangapi wako tayari kumpokea Yesu? Naomba usogee mbele. Kama uko tayari kuzaliwa mara ya pili, naomba tusimame, naomba tusimame, naomba tusimame wote. Hatuzungumzi hapa vitu ambavyo ni historia, tunazungumza kuzaliwa mara ya pili. Yesu yuko kuzaa watu mara ya pili. Zakayo alitembelewa na Yesu. Alipotembelewa na Yesu, kiu yake ilikuwa muone Yesu, na kwa sababu ya kumuona Yesu akakubali kumkaribisha nyumbani mwake. Hebu kubali kumkaribisha Yesu ndani yako leo, usiogope. Kama unatamani kuzaliwa mara ya pili, sogea mbele tukuombee. Kimbilia mbele kabisa, tuombe kwa ajili yako, usiogope. Yesu anakuita, anagonga mlango. Yesu anagonga mlango, anatamani mtu anayefungua mlango aingie, amzae mara ya pili ili aweze kwenda naye mbinguni. Yesu anagonga mlango, anagonga mlango nyumbani kwako, kwenye moyo wako. Yesu anagonga, Yesu anaongea moyoni mwako, anazungumza na wewe majira haya. Inawezekana umekaa kanisani ndio, lakini bado hujazaliwa mara ya pili, hujapokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, na yuko hapa anakuita, yuko hapa anakuhitaji. Fungua mlango ili Yesu aingie, fungua mlango ili Yesu aingie. Tunapoimba nyimbo ya kwamba narudi nyumbani kwa Baba, narudi, narudi nyumbani kwa Baba, unaweza kusogea mbele. Naomba tuinue mikono yetu juu wote. Yes. Ndiyo Baba, kama uko tayari kurudi kwa Yesu, njoo kwa Yesu. Umekuwa ukirudi rudi nyuma sana, umefanya mambo mengi ambayo hayampendezi Mungu. Leo yuko hapa ili akuzae mara ya pili. Njoo, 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 kimbilia kwa Yesu, kimbilia kwa Yesu. Yes, kimbilia kwa Yesu. Natamani kuzae mara ya pili. Kimbilia kwa Yesu aliye hai. Njoo kwa Yesu, njoo kwa Yesu ili uzaliwe mara ya pili. Anazaa watu leo. Yesu yuko hapa, mzazi anazaa. Unapopokea Yesu unazaliwa mara ya pili, unavuliwa utu wa kale, siku hiyo hiyo, saa hiyo hiyo, hakuna kesho, unazaliwa mara ya pili tena. Ndio kama unaweza kuinua mkono wako na kuja mbele, usiogope, bado Yesu anakusubiri wewe. Tunakusubiria wewe, tunakusubiria wewe. Yesu anakuita, Yesu anakuita jioni leo. Yesu anakuita jioni leo, anakuita uache dhambi. Ndio, ndio.
Ya watu hawa, unaweza kupiga magoti kama kuna shida, unaweza kupiga magoti ili tuombe kwa ajili yako, ili tuombe. Mbingu zinafurahia mtu mmoja anapompokea Yesu, na watu hawa jiona leo wamemkiri Yesu. Ni kweli tumekuwa nao, lakini siku ya leo wametambua rasmi kwamba kuna umuhimu wa kuzaliwa mara ya pili. Kuzaliwa mara ya pili tofauti na dini zetu au kabila au lugha zetu, ni kuwa kiumbe kipya cha kwenda mbinguni. Na wao wamekubali kumpokea Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Tutaunganika kuombea, kusema maneno haya. Nanyi mtanifuata nyuma yangu, nasema maneno haya. Sema, ee Bwana Yesu, ee Bwana Yesu, nimesikia habari zako, niko tayari unizae mara ya pili, niko tayari unizae mara ya pili. Ee Yesu, nimekubali ya kwamba wewe ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Ingia ndani yangu ufanyike Bwana, ingia ndani yangu unibadilishe. Ee Yesu, niko tayari kuzaliwa na wewe. Nizae leo, nizae leo, nizae leo. Niko tayari, nimekupokea, niko tayari kukupa maisha yangu. Ee Yesu, futa jina langu kwenye kitabu cha mauti, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima. Nimekupokea, nimekupokea, nimekupokea. Ingia ndani yangu leo kwa utukufu wako na kwa jina lako. Amen. Tumpigie Mungu makofi kwa ajili yao kabla tujawaombea. Tumpigie Mungu makofi kwa ajili yao. Tumshangilie Mungu tena, bado haitoshi. Shangilie Mungu kwa ajili ya watu hawa kumpa Yesu maisha yao. Shangilie Mungu tena na tena. Shangilie Mungu. Naomba nyosha mikono yako juu yao. Nyosha mkono mahali ulipo. Tamka neno la ukuaji ndani yao. Waombe kwa Mungu, waombe kwa Mungu. Baba, katika jina la Yesu, wewe ni Mungu wa pekee sana. Wewe ni Mungu wa pekee sana. Asante Roho wa Bwana. Watu hawa leo wamelipokea jina lako, wamekukiri wewe Yesu uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Ninaomba neema ya wokovu ndani yao, waikulie neema hii Bwana, waliyesema kama watoto wadogo mliozaliwa sasa, yatamani ni maziwa ya akili yasiyogoshiwa, ili kwa hayo upate kukulia wokovu. E Bwana, wape neema yako, walinde Yesu, watunze Bwana, wafunike Yesu, damu yako ya thamani iende pamoja nao, neema yako Yesu iende pamoja nao, waepushe dhidi ya roho, waepushe dhidi ya magonjwa, waepushe dhidi ya mateso, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, Yesu Kristo, wazae mara ya pili. Nguvu za giza, pepo wachafu mnaotesa maisha yao, toka achia, toka achia, toka achia, roho za uonevu, toka achia, toka achia, achia maisha yao, achia maisha yao, mateso ulioweka juu yao, toka sambaratika kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu aliye hai. Thank you, Jesus.